Harmonize namwambia apambane katika watu wanaimba mziki mzuri Tanzania na nje ya mipaka. Harmonize anaimba mziki mzuri sana, unaelimisha, unaburudisha, umechanganya kila kitu. Harmonize tunamsupport vijana, tunapenda kazi zake, aendelee kupambana, asisikilize maneno ya watu na asikae kwa porojo porojo, apambane, mziki anaujua Harmonize, si tunamsikiliza. Harmonize mziki anaujua, kabeba mzimu wa Tongolanga Harmonize. Apambane.
Mzimu wapi?
Mzimu wa Tongolanga Makonde.
Wapi?
Mzimu wa Tongolanga, mwanamuziki wa Kimakonde ambaye ametigisa nchi mbalimbali. Harmonize kaubeba mzimu wake, ndo anatembea nao. Kwa hiyo ameshindikana Harmonize.
Anatembea na mzimu.
Anatembea na mzimu wa Tongolanga. Ambaye anasema Harmonize hajui kuimba, hauelewi mziki, haujui mziki. Harmonize katika wasanii wanaojua kuimba, ukasikiliza mziki wake, ukapata elimu, ukaufanyia kazi. Harmonize yumo Tanzania. Achana nao watu wanapiga piga kelele tu. Sasa hivi watu wanapiga piga kelele, tunasikiliza mangoma tu. Umeona? Lakini Harmonize anaimba kitu kinaingia akilini, na ukikitoa akilini ukasema nikufanyie kazi, unafanyia kazi.
Sijalewa.
Hatari hiyo. Hatari hiyo. Harmonize ana balaa ndugu yangu. Harmonize ana balaa.
Mwamba yule.
Harmonize mwamba, si tunamwambia akazane.
Sasa hivi anajiita Twiga.
Anajiita Twiga.
Twiga.
Ah, sio mbaya kwa sababu twiga sipo katika mali asili ya Tanzania na yeye Mtanzania. Akijiita mnyama yeyote ambaye ana fahari ya Tanzania, Harmonize tunampokea. Harmonize tutampokea tu. Akijiita mnyama yeyote, ajiite tembo, ajiite simba, ajiite chui, ajiite twiga, ajiite mpaka mamba. Tanzania wote si wapo na watu wanatoka nje wanakuja kulipa hela kuja kuwaona hao wanyama. Si tutalipokea jina lolote.
Afande anasema wote wote kimya. Takayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zali kama Yesu alivyopaa? Acha kujidanganya, kwa Mungu si kwa mzungu. Unapokwenda kwa pipa kibidi kwa njia za panya, haiwezekani bila ya imani. Unayelipiza baya kwa jema, we ni shetani. Kama madogo sasa hivi wanatutukana sisi. Hawa ni mashetani ambao wanalipiza baya kwa jema. Tumefanya mema mengi mpaka leo muziki upo kwenye ramani, wanaishi wengine wanakuwa machawa wa wasanii, wanapata hela wanakula.